Diwani aliyeshinda kata ya Kwamagome halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga kupitia CCM Mussa Mkombati ametoa onyo kwa wazazi wa eneo hilo kuacha tabia ya kuwaozesha wanafunzi waliohitimu darasa la saba, na mzazi atakayegundulika kufanya hivyo hatua kali za kisheria dhidi yake zitachukuliwa. Akiongea na wanafunzi wa shule ya msingi Kiseriani kwenye mahafali yao yaliyofanyika shuleni hapo, Mkombati amesema katika kata hiyo wapo baadhi ya wazazi huwatafutia watoto wao wachumba punde wakimaliza darasa la saba kwa madai kuwa wasichana hawawezi kwenda sekondari, kitu ambacho alisema hakina ukweli.
Niendelee kuwaomba, ikitokea pale nyumbani mzazi anakulazimisha kuolewa, haraka sana wahi kwenye ofisi ya mtaa, toa taarifa. Aslani tusiende kuwaozesha watoto hawa. Watoto hawa bado ni wanafunzi, tuwatunze. Muda wao wa kwenda sekondari ukifika, watakaobahatika kuchaguliwa waende, na wale ambao hawakuchaguliwa, kiko chuo chetu cha FDC, tuwapeleke watoto hawa wakapate ujuzi, kwani elimu ndio urithi pekee ambao mimi na wewe tunaweza tukamwachia mtoto. Tusikimbilie kuwaozesha watoto wetu.
Aidha, mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Kiseriani Rapoi Matema amewataka wazazi wa jamii ya wafugaji waliopo eneo hilo kuhakikisha watoto wao wanakwenda shule na kuacha mila ya kwamba mtoto anatakiwa kwenda kuchunga ndama.
Elimu ndio ufunguo wa maisha. Bila elimu maisha yatakuwa duni. Wazazi wawe na hao wanafunzi vizuri, msije mkasema wamemaliza mkawapeleka kuchunga, mkawapeleka kuwaozesha, mkawapeleka kwenda kufanya shughuli za kuwasaidieni katika kuuza migahawa yenu. Sio, bado kuna nafasi yao mbele. Jitahidini ili tuweze kuwasogeza waende sekondari.
Awali kwenye risala yao, wanafunzi waliohitimu darasa la saba shule ya Kiseriani wamesema kuwa shule hiyo inakabiliwa na changamoto mbalimbali na kuomba serikali zifanyie kazi, ambazo ni uhaba wa walimu na nyumba zao, kwani shule ni mpya, walimu wanaishi mbali na eneo la shule, hivyo wanakosa hata msaada wanapokuwa kwenye muda wa masomo ya ziada.
Tunaomba mfanikishe shukrani zetu Mheshimiwa Rais Daktari John Joseph Pombe Magufuli kwa kujenga fedha milioni 96.6 kwa ajili ya kutuboreshea mazingira ya shule yetu.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.